Mimi kuto kuja au kuja sidhani kama nitakuwepo, sababu mimi bado nimefungiwa na kama mnavyofahamu siendi kwenye mechi, kwa hiyo sidhani kama nitakuwepo. Unajua mimi huwa sipendi kitu kimoja, mimi sifanyi kazi ili wengine au taasisi iumie yoyote. Baada ya kutokea kama MC, unajua kilichofuata, Yanga wakaandikiwa barua, imekuwa inajirudia rudia. Sasa sipendelei kuona kwamba klabu inaumia kwa ajili yangu. Mimi nilifanya for fun na nilifanya kwa sababu mimi na promote football. Mimi kazi yangu ukiacha usemaji, mimi ni promoter wa football. Football ya nchi hii tumeipromote vya kutosha. Wakati mwingine watu wanatamani kukuona, lakini sasa ukishatokea pale sio tu matatizo kwangu, lakini kwa taasisi ambayo ndio kwangu ndio very important kuliko Haji Manara. Kwa maana hiyo nimeamua mwaka huu kutohudhuria. Taangalia kwenye TV na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama nilivyosema, tamasha litafana sana. Mimi najua na kitu kimoja Mungu kidogo amenipa na natofautiana na watu wengi. Mimi always kila tatizo kwangu mimi ni changamoto. Yaani mimi sina tatizo ambalo yani likitokea au likinitokea kwangu ni kitu ambacho kinanipa shida sana. Yaani mimi nachukua kila ni changamoto tu za maisha, na kuniumiza kama binadamu lazima litakuwa linaniumiza, kwa sababu unajua mimi maisha yangu sio ya kukaa bure. Yaani mimi sijawahi kuishi maisha ya katu. Mimi maisha yangu ni ya kuchakarika, na hii ni sehemu ya maisha yangu. Lakini maamuzi wanayo wao wakubwa. Mimi siumizwi na kufungiwa. Kama wao wanaona kweli ni sahihi kufungiwa, it's fine. Ninachoumia mimi kikubwa ni matokeo ya kufungiwa kwangu. Yaani nisingeona kwa mfano kuingilia haki yangu kama binadamu sio sawa. Wenzangu mnaona wafungiwa wanakwenda mpirani, lakini mi hata ile tendo tu la kufanya kitu, ndio maana unaona promotion yenyewe naifanya kwenye social media zangu binafsi, sababu nataka nisaidie klabu yangu ijaze, nataka watu waende uwanjani na mimi nina platform kubwa. Lakini sasa wakufanya hivi, utakuta baada ya siku mbili tatu kufanya jambo hili, barua inakuja, inatoka hiyo press release na nini. Sasa matokeo ya kufungiwa kwangu, sitaki kuwataja baadhi ya makampuni, lakini hata kibiashara imeniathiri sana. Mimi ni balozi wa makampuni kadhaa, na kuzuia kufanya kazi zangu za kibalozi, watu wengi hawajui wa Tanzania, ile ndio inaniumiza zaidi. Haihusiani, yani mi kufungiwa kwangu hakuhusiani na ubalozi wa makampuni ambao labda wao wanafanya nao biashara. Ile hiyo kitu haionyeshi humanity. Yani mi sihusiki. Yani kwa mfano mimi nimefungiwa, unaenda kuiambia kampuni A msifanye kazi na, kwa sababu ama sivyo tutakuwa tufanye kazi na ninyi. Ile sio mpira. It's not fair. It's not fair at all. Kwa hiyo kinachoniumiza sio wao adhabu walionipa, matokeo ya kufungiwa kwangu. Yani kama mtu anamuingilia maisha yake binafsi anayopata riski, na sikupewa balozi mimi na mtu kwamba kuna kikundi kikasema nimepewa kwa sababu ya platform nilizonazo. Nimefanya kazi ya mpira kwa muda mrefu, nimeutangaza mpira hasa. Unaweza ukabisha bisha ukikaa pembeni peke yako ukajibishia, lakini mpira wa Tanzania kwa miaka hii nimeufanyia promotion ya kutosha. Sio tu mpira kwa maana club za Simba na timu ya taifa. Wakati mwingine, sio wakati mwingine, mara zote kwa gharama zangu ambazo zinatokana na kazi zangu za balozi. Nasafiri na timu ya taifa kwa gharama zangu. Sijawahi kulipa tiketi mimi. Sijawahi. Mimi nakata tiketi, nawaambia agency nataka kwenda Tunisia, nataka kwenda Libya, nataka kwenda Kenya kwa gharama zangu. Na waita mastaa, hawa ma celebrity hawa Tanzania asilimia kubwa walikuwa wameuasi mpira wengine. Lakini nikawajumlisha kwa pamoja, nikaunda group moja zuri, nikawa nawaalika majumbani kwangu kwa ajili ya timu ya taifa tu. Kuna wakati, jamani, naombeni support, naombeni support, tunatakiwa hii mechi kama Watanzania tushikamane. Nimefanya hivyo mechi kadhaa na tumevunja records za mapato. Kuna mechi ile na Uganda tulizidiwa, uwanja ulibidi ufungwe, watu wamekaa mpaka kwenye ngazi. Kazi waliifanya wale wanaume na wanawake, dada zangu wote, akina Jokate, Wema, Hamisa, wote wote.
Kina Alikiba, kina nani Juksi, wote walishiriki kupromote mechi ile na Uganda. Hawajui ile jambo limetokea wapi. Nadhani walipromote, niliorganize mipango, nikatengeneza mkakati, tukaja pale Pomoni. Hasa leo mtu huyo huyo mnaona amekosea, mnamfungia, basi mwacheni haki zake nyingine ambazo wengine mnawapa. Mimi sijaua.
Pengine ni wivu bosi.
Sio, hapana. Unajua sitaki kuwasemea wao, wangelijibu wao ndo sawa, lakini kuingilia maisha yangu katika biashara zangu ni dhulma. Sistahili kudhulumiwa. Sitaki kusema wivu, lakini sistahili, na watu wako kimya na mimi nimekaa kimya. Ndio kwanza nimelisema leo. Watu wako kimya, mimi nimekaa kimya. Na watu wanajua. Siwezi, kwa sababu unasemaje jambo ambalo mtu unaona kabisa ni dhulma. Mimi nafanya biashara, let's say na kampuni inayouza machungwa, na nyinyi kwa upande mwingine mnafanya biashara na hiyo kampuni. Kabla ya kufungiwa kwangu nilikuwa nafanya, na nyinyi mnafanya kabla ya kunifungia. Si niacheni niendelee. Najua napoteza bei gani kwa mwaka. Sema watu wanaweza wakaona kama natania, sitaki kusema. Mimi siumii kufungiwa kwa sababu najua iko siku tu, kama nikiwa hai na majaliwa nitarudi kwenye mpira. Iko siku, kama si leo, kesho, mwakani 2026. Kama nikiwa hai, mi football is my blood. Mi sio msemaji, yani naizungumza football nisiyoijua, najua, yani mimi naijua football ya nchi hii unavyoizungumza wewe, yani mimi naijua. Mimi naweza nikatoa hata lecture kuhusu football ya nchi hii kabisa, tena kwenye higher learning institutions, kwa sababu naijua, ni blood. Sizungumzi kitu nisichokijua brother. Yani nikizungumza football naizungumza kitu ambacho yani ni kama umsikie fundi bomba au fundi uwashi au fundi seremala anapoizungumzia kitu anachokifanyia kazi. Mimi football naifanyia kazi karibu uhai wangu wote, kwa hiyo nakijua kitu hiki. Sasa sitaki nipate sympathy, lakini nataka baadhi ya haki zangu kama Mtanzania, kama binadamu nipate. Hii habari ya kwamba wengine wanasema tafuta, sihitaji sympathy mimi kwa sababu simombi mtu, wala sio kwa maisha yangu yamestuck, pamoja kwamba of course nimepoteza baadhi ya vitu kama nilivyosema, lakini maisha yangu yanaendelea tu vizuri. Bado naendelea kusomesha watoto, bado naishi nyumba nzuri, bado nakula vizuri, alhamdulillah, bado biashara zangu zinakwenda nyingine, na bado naendelea kulima. Lakini kwa nini unizuie kunipa haki zangu? Haki zangu hazihusiani na kufungiwa kwangu. Hata mfungwa wa gerezani ana haki zake, sio huku raiani. Yule wa gerezani kuna haki, ukimnyima ni dhulma. Unawezaje kufuata makampuni ya unafanya biashara, kufanya na huyu, si tutaterminate na nini? Nchi iko kimya. Na nikizungumza nchi nadhani yani watu wako kimya, sio kwamba hawajui, wote wanajua. Wote. Bahati mbaya sana, Young Africans ina viongozi wana upeo mkubwa sana na wana ambitions. Na unajua football ya Tanzania kuna wakati ili mambo yaende inabidi u compromise hata kama jambo ulitaki. Kama viongozi wa club wana malengo, wakiamua kusuguana katika hili jambo, kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaja kuharibikia. Kwa hiyo wameamua kucompromise kigentleman kabisa. Ndio maana utakuta unaweza kulaumu, mbona Yanga wasemi, wanasema, lakini kwa nini mfight? Kwa hiyo nakwenda taratibu. Sasa swala la kwamba niende kwenye wiki ya mwananchi, hapana, nitaiumiza taasisi na nitaumiza football. Sio tu taasisi na football. Kama nilivyosema, mimi football ni blood, sitaki iumie.
Sawa sawa.
Mimi nataka football siku moja ije kunizika. Sasa sitaki niiumize. Kwa hiyo mimi sioni kwamba naumia na kufungiwa kwangu, naumia na matokeo baada ya mimi kufungiwa. Hayo kama binadamu yananiumiza. Sisemi eti hili hata hilo liniumize, hapana, hapana, hapana. Naniumiza kwa sababu mimi ni binadamu na haki zangu. Okay, unanizuia mimi kuna mpirani. Kuna siku nilitaka kuna mpirani. Of course sikutaka ile viongozi wa bwana, mbona wenzio naenda waliofungiwa? Kuna msemaji kafungiwa wa Azam, anasafiri mpaka na timu, anakwenda, anakaa. Kuna mwandishi mwenzio Anakwenda mpaka safari, anakwenda uwanjani. Wewe mbona uendi? Twende bwana. Basi nikasema leo nitakuja uwanjani. Unajua what has happened? Kila gari ya kiongozi wa Yanga ilikuwa inasachiwa mpaka kwenye mabuti. Kwamba alti mimi nikakaa kwenye buti. Nini shehe? Kwenye mabuti.
Walihisi kwamba utakuwa uwanjani.
Yani utajua ilikuwa mechi kubwa, sio na Azam, sio na nani. Nikasema leo mabuti ya magari yanafunguliwa, maafisa wa Yanga wote wakiingia wanaangalia magari wanafunguliwa. Kama Haji, waombe Haji hayumo bwana, Haji yuko nyumbani kwake, hata msihangaike. Sasa vipi hao wenzangu waende? Mimi siruhusiwi. Sasa ingekuwa wote mnatuzuia, hiyo ndio haki manake. Maana sheria lazima ifuate haki. Lakini huyu asende, huyu asifanye jambo hili, hawa wengine sasa hiyo is very unfair. Very unfair kwa football, sio kwangu. Mimi na lose nini nadhani? Kwani siangalii mpira? Mimi kuna wachezaji sijawahi kuona live wakicheza wa Young Africans. Lakini nawajua, nawaona, wanawaona kwa sababu tunaangalia TV, Azam wanatuonyesha. Wanatuonyesha kwamba huyu fulani. Mimi sijawahi kumshuhudia Aziz Ki akicheza. Unaweza ukaamini? Yes, live. Sijawahi. Siku ile nilomtambulisha niliondoka.
Ndio.
Baada ya pale sikuwahi kwenda mechi yote huo. Kwa hiyo sijawahi kumuona live akicheza mchezaji ambaye anacheza katika timu yangu. Lakini sinavumilia. Nadhani inakera, kwa unavumilia. Wala kwa adhabu, wanataka utumikie adhabu. Wanataka utumikie na kutumikia ndio huku. Lakini kuninyima au kuingilia baadhi ya haki zangu kama binadamu ambazo hazihusiani na football yenu ni dhulma, na dhulma ina malipo. Unaweza ukaona sasa hivi uko sahihi, lakini kuna siku itakulipa. Ukimdhulumu mtu nafsi yake itakulipa. Yani lazima nifungie, si ushanifungia, it's fine. Vipi kwenye hii biashara zangu hazihusiani hata tone. Mimi ni balozi wa makampuni kadhaa, wengi wakinisikia wataelewa kwamba nazungumzia makampuni. Siwezi kupromote bidhaa zao. Wale waungwana, bahati nzuri mnakaa kiungwana lakini sio kama ambavyo ingekuwa katika na mimi kupewa hela ya bure siwezi. Yaani mimi kulipwa kwa kitu ambacho sijafanya kazi, nafsi inanikataa. Nataka nile jasho langu. Haihusiani, nasema kabisa haihusiani hata kidogo na mpira, na hii ni jambo ovu ambalo limenitokea kwenye football na watu ambao always tumefanya kazi vizuri. Maana mimi usisahau, mimi kabla ya kufungiwa kwangu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Achana na usemaji Simba na baadaye Yanga. Mwenyekiti wa kamati ya hamasa, na tumehamasisha kwelikweli mpira. Tumehamasisha sana timu ya taifa. Basi kuna dhambi anaweza mtu kawa amefanya yako mema yake. Sasa hayo mema msiyachukue yote, lakini mpeni haki zake. Msiyachukue yale mema, mpeni haki, mwacheni haki zake. Wanataka watu wangu wasile, watu wangu wasome. Yani ngoja, yani shida ni nini? Kwa sababu mimi ukinizuia biashara zangu, sababu mimi ni influencer, mimi ni nafanya, maana unawaambia kina Hamida wasisome, nimtoe kule Uturuki aje kukaa nyumbani. Niwaambie kina Hassan, kina Fatma wasisome. Wanaofanya hivyo wote wana watoto. Haina, yani inahusiana nini? Napoteza mamilioni ya pesa. Sio tu kuniumiza Yanga inamkosa Haji Manara katika huduma zake, lakini mimi kinachoniuma unanipotezea mamilioni ya pesa. Achana kunizuia kwenda uwanjani. Hii haihusiani. Yako makampuni very strong, wengine wamesema hapana, no, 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 no. Haihusiani. Yako makampuni yanasema hatuwezi. Hatuwezi kwa sababu mtu hajatukosea. Nyinyi mmekosea naye katika mpira, sisi ni balozi wetu. Mengine amesema no way, no way.
Haiwezekani.
Lakini yako mengine kutokana na policy yake, kutokana na utaratibu, anasema bwana basi Haji tu compromise, fanye hiki. Lakini yako makampuni anasema no way, no way. Mpaka Ghalib. Yes, sema no way.